إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye kitabu chake kitukufu, wakadhalika nufassilu alayat, na ndivyo hivyo tunavyozifasiri na kuzieleza ishara zetu na aya zetu, walitastabina sabilul mujrimin, ili ipate kuonekana na kuwa wazi njia ya wakosefu, ibainike njia ya watu waovu, njia ya watu wakosefu. Yaqulu Saadi rahimahullahu ta'ala, ay nuwaddihuha, tunaiweka wazi, tunaipambanua, wanubayinuha, na tunazibainisha hizo ishara zetu na kuzipambanua, wanumayizu baina tariqi lhuda min ad-dalal, na tunatofautisha na kutenganisha baina ya njia ya uongofu na njia ya upotevu, walghayyi warashad, na njia ovu na njia nzuri, litahtadiya bidhalika almuhtadun, ili wapate kuongoka kwa ajili hiyo wale wenye kuongoka, wayatabayana alhaqu, na ipate kubainika haki, alladhi yanbaghi suluku, ambayo inatakikana kufuatwa, haki ambayo inatakikana kufuatwa. Utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani ni kupambanua baina ya haki na batil, ili waongofu waifuate haki na waovu wapate kubainika na njia yao iwe wazi. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, kuna mambo yanatakiwa kupewa majina ya kwamba ni jaraimu mansia, uhalifu uliosahaulika, kwa sababu wahusika wa uhalifu huo wanatumia juhudi kubwa kuulazimisha ulimwengu kwamba wao hawahusiki, hali ya kuwa maneno yao wenyewe yanawasuta kwamba wao ndio wahusika namba moja wa kosa hilo na uhalifu huo. Jambo lenyewe ni habari ya kuuawa kwa Al-Hussein ibn Ali Abu Abdullah radhiyallahu anhuma. Inafahamika ya kwamba katika mwaka wa 60 mwezi wa Rajab, katikati ya mwezi wa Rajab, alifariki Muawiya ibn Abi Sufyan as-sahabi radhiyallahu anhu. Na kabla ya hapo katika mwaka 56 alitoa bai'a, aliwataka watu wachukue bai'a kuwa mwanawe Yazid ni waliul ahdi, baada ya kufa yeye akae madarakani mwanawe. Ni kweli mwanawe akakaa madarakani, akapeleka taarifa kwa watu wa Madina, ambaye kule alikuwa gavana wa Madina ni Walid bin Utba. Akampelekea habari Walid bin Utba Ya kwamba waite watu, hasa tanguliza wale watu waheshimiwa katika jamii. Akamwambia maneno, anid'u nnas fabayi'uhum, waite watu na chukua bai'a kwao, kiapo cha utiifu. Wabda biwujuhi Quraish, naanza na wale watukufu wa Kiquraishi. Waliyakun awwala man tabda bihi, na awe wa kwanza ambaye utaanza naye Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma. Husayn ibn Ali anza naye yeye. Kadhalika na wengine. Al-Walid ibn Utba akamuita Al-Husayn. Habari zimefika mwezi wa Shaabani mwanzoni, wiki mbili baada ya kufa Muawiya radhiyallahu anhu. Akamuita Abdullah ibn Zubairi, akawapa habari, akawataka wachukue bai'a. Al-Husayn yeye hakuwa tayari. Kadhalika Abdullah ibn Zubairi wakatoa ahadi kwenye kikao kile, lakini usiku ule wakasafiri kwenda Makka, na hawajatoa sababu za kumsema Yazid katika upande wa tabia na sifa zake. Malalamiko yao ni kama malalamiko ya wengine katika Ahlus Sunna ya kwamba Muawiya radhiyallahu anhu taraka al-afdal, ameacha lililokuwa bora, kwa sababu wanasema angeliacha jambo liwe shura kama alivyoliacha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, au angependekeza mtu, lakini watawala waliopita hawakuwa wakiwapendekeza jamaa zao wa karibu. Kwa nini amtangulize mwanawe? Lakini akishachaguliwa bai'a yake ni sahihi, itabakia mapungufu hayo yanayotajwa, na wao si maasumun. Lakini kadhia haikuwa kwamba Yazidi ni muovu, wala hawakutaja mambo hayo. Wao ni kama wengine wanavyotaja ya kwamba kwa nini jambo lisiachwe kwenye shura au asiache kama alivyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakulitaja jambo hilo kwa mtu yeyote. Wakaondoka wakaenda Maka. Watu wa mji wa Kufa, tufahamu kwamba Al-Kufa ilikuwa makao makuu wakati wa khilafa ya Ali bin Abi Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya makao makuu Madina, kadhalika Abu Bakar, kadhalika Umar, kadhalika Uthman radhiyallahu anhum. Ali bin Abi Talib akahamisha makao makuu yakawa mji wa Al-Kufa. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib pale ana jeshi, ana silaha, ana miliki. Alipouawa akakaa mwanawe Al-Hasan muda wa miezi 6, kadhalika alirithi na jeshi, akarithi na silaha. Baadaye Al-Hasan akajiuzulu, alivyojiuzulu akarudi Madina. Sasa kwa kuwa watu wa Kufa hawakuridhia kitendo cha Al-Hasan kujiuzulu, bali hata Husaini pia jambo hilo hakufurahika nalo, na hayo wanayozungumza wanawachuoni. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyaru A'lami Nubala anasema, walamma baya'a Muawiyatu li Yazid, wakati Muawiya alipompa bai'a Yazid, ta'allama al-Husayn, alipata maumivu al-Husaini, kwa maana jambo halikumfurahisha. Kwa nini maswahaba wako, Abdullah ibn Abbas yuko, Abdullah ibn Umar yuko, Abdullah ibn Zubair yuko, Al-Husaini mwenyewe pia yuko, kwa nini apendekezwe Yazidi na hali ya kuwa si sahaba? Kwa ni jambo lilikuwa kuna baadhi ya watu kweli hawakuridhia, na wengine waliridhia baadaye, baada ya kuwa Muawiya amefariki, kama vile Abdullah ibn Umar akaenda kutoa bai'a kwa Yazid baada ya kuwa Muawiya amefariki. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili watu wa Kufa wakatumia fursa ya kumwandikia Al-Husaini barua wamuite, kwa sababu wao hawakuridhika na kitendo cha kaka yake Al-Hasan kuachia madaraka, kumwachia Muawiya. Shia wa Kufa. Na haya yanaandikwa katika vitabu vya Shia. Ukisoma katika kitabu Al-Irshad cha Al-Mufid anasema fajtama'at ash-shi'atu bil-Kufa, wakakusanyika mashia Kufa, fi manzili Suleiman ibn Surad, katika nyumba ya Suleiman bin Surad Al-Khuzai. Fadhakaru halaka Muawiyata, wakataja kuangamia kwa Muawiya, kufa kwake, wakamshukuru Allah, wakamsifu, wakafurahi. Faqala Suleiman ibn Surad, Suleiman ibn Surad mwenye nyumba akawauliza wale waliokusanyika, akawaambia maneno mengi, lakini katika aliyowaambia akasema, wa antum shi'atu abihi, Na nyinyi ndio Shia wa baba yake, kwa maana wapo miongoni mwao walikuwa ni jeshi la Ali bin Abi Talib wakati wanapambana na upande wa Muawiya radhiyallahu anil jami'. Wa antum shi'atu abi, nyinyi ni Shia wa baba yake huyu Al-Hussein. Fa in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mnafahamu kwamba nyinyi mtamnusuru na mtapambana na adui yake, watuqtalu anfusana duna, na zitauliwa nafsi zetu kwa ajili ya kumtetea yeye, faktubu ilayhi wa a'limuhu, mwandikieni barua na mfahamisheni haya. Wa in khiftum alfashal, lakini mkiogopa kufeli katika jambo lenu, walwahna, na mkaogopa fedheha, fala taghurru ar-rajula fi nafsi, msimhadae kijana katika nafsi yake akaona kwamba ana watu wa maana wanamuita, kumbe nyinyi ni watu warongo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, kikao kilichokaliwa na Mashia wa Al-Kufa, anayetaja jina hilo ni miongoni mwao aliyewakaribisha katika nyumba yake, na maneno haya yananukuliwa katika vitabu vya Shia Ar-Rafidha, kikiwemo kitabu Al-Irshad cha Al-Mufid. Baada ya kuwa wamekubali kwamba wao watamnusuru, kwa sababu walisema qalu la bal nuqatilu aduwa, tutapigana na adui yake sisi, wa naqtulu anfusana duna, na tutaziua nafsi zetu kwa ajili ya kumtetea Al-Hussein. Ikaandikwa barua ya kwanza kabisa, Bismillahir Rahmanir Rahim lil-Husayn ibn Ali alayhim assalam min Sulaimana ibn Surad wal Musayyab ibn Najaba, wakatajwa majina wale waliohudhuria, wa shi'atihi almu'minina wal muslimin, na shia wake katika Waislamu na waumini, kama vile waumini kweli, kumbe waongo. Wakataja majina ya watu waliohudhuria. Hii ni barua ya kwanza anaandikiwa Al-Hussein, ikaandikwa min ahli al-Kufa, kutoka kwa watu wa mji wa Al-Kufa. Nataka nitoe picha ya kwamba watu waliomuita Al-Hussein mji wa Kufa ni miongoni mwa jeshi la waliokuwa wanajeshi katika jeshi la baba yake, kadhalika ni Shia wenyewe wa Al-Kufa. Hakuna mtu alitoka Madina wala Makka wala Sham wala Misr wala Sudani wala Pakistani wala India, kama anavyotaja mmoja katika wanachuoni wa Kishia, anasema laisa fihim shamiyun, hakuna miongoni mwao mtu kutoka Sham, wala hijaziyun, wala kutoka Hijazi, wala misriyun, wala kutoka Misri, wala hindiyun, wala pakistaniyun, wala sudaniyun. Wote ni watu wa mji wa ule ule. Walikusanyika kabaila shatta zikaungana kumuita Al-Hussein. Baadaye zikaenda barua, aliandikiwa Al-Hussein barua takriban 6,000 kama inavyotaja vitabu vya Shia. Barua zote hizo aitwa mtu mmoja. Nyinyi mmeshaona mtu anaitwa kwa barua hizo? Na ndio maana rai zote zilikwisha za maswahaba. Abdullah ibn Umar amemfuata Hussein baada ya kuwa siku tatu ameondoka, akamfuata, akakutana naye, akamwambia kuna maneno nitakusimulia mimi, amesimulia babu yako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili la utawala ni jambo la kilimwengu, na Allah huenda amewaepushieni nyinyi kwa sababu ya kheri. Mtume hakulitaja ili wakati anakufa kwamba ni lenu nyinyi. Al-Husaini ikawa bado ameng'ang'ania, mwisho akamkumbatia, akalia, akamwambia astaudiuka Allah min qatilin, ninakuacha katika dhamana ya Allah, wewe ni mwenye kuuawa huko unakoenda. Huyo ni mtoto wa Umar bin al-Khattab. Uadui uko wapi? Anamfuata mtu masafa ya siku tatu na anamwambia maneno ya namna hiyo. Kadhalika Ibn Abbas alimfuata mpaka akamwambia, ninaogopea watu wataona tunazozana, bila hivyo ningelikamata kichwa chako hii safari usiende. Laula an yuzriya biya wa bika nnasu, lau nisingeliogopea watu watatutia aibu mimi na wewe.
Ningeweka mkono wangu kichwani mwako nikakuzuia hii safari usiende. Hizi juhudi zinafanyika kwa sababu tabia za watu wa mji wa Al-Kufa, Ashia wa Kufa, wanafahamika kwa hadaa, na kuna maneno mengi ya Ali ibn Abi Talib, wamemuua, wamemchoma mkuki Al-Hasan, wakamfanyia hadaa na wamefanya mambo mbalimbali, lakini hilo alikusaidia. Wakana amrullahi qadaran maqdura. Al-Husaini akaenda na hali ikawa kama ilivyotokea. Kwa hiyo nimetaka kutoa sura ya kwamba mzigo huu na dhambi hii na damu hii, watu wa kwanza kulaumiwa ni Ashia wa Kufa. Na haya kuna maelezo marefu yanahitajia vikao vingi, lakini hili ondoka na picha hiyo, na hayo ndiyo wanaotaja wanawachuoni wa Kishia. Nitanukuu mwanachuoni mmoja peke yake, Murtadha Mutahhari, lakini wako wengi. Murtadha Mutahhari anasema wala raiba, na wala hapana shaka, fi anna al-Kufata, ya kwamba mji wa Kufa, kanu min shi'ati Ali, walikuwa ni Shia wa Ali, wafuasi wa Ali, ule mji wa Al-Kufa. Wa anna alladhina qatalu al-Imam al-Husayn, na kwamba wale waliomuua al-Imam al-Husayn hum shi'atuhu, ni Shia wake. Haya anayazungumza mwanachuoni wao wa Kishia. Bali mahala pengine akasema bi anna maqtala al-Husayn, ya kwamba kuuawa kwa Husayn ala yadi al-muslimin, kulikuwa ni mikononi mwa Waislamu, bal ala yadi Shia, ilikuwa ni mikononi mwa Mashia. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi.